Naitwa Musa Asmani Sefu, ni dereva wa kampuni ya Mount Meru. Kwamba changamoto ilikuwepo hapa kwa kifupi, kwamba hususan kwamba asilimia kubwa ni uzembe. Tukisema uzembe kwa sababu tunatembea si madereva, tunatembea boda nyingi, yaani kuna tofauti ya boda zingine tunazokwenda. Hapa unakuta gari zinaingia hapa ndani, process ya kuclear ili iweze kupita gari hazijakamilika. Yaani gari inatoka huko inaingia mpaka hapa. Ikishindikana katika matendo yao ambayo yanahitajika ili gari clear ipite, ikishindikana uta gari inaingizwa hapa ndani inapaki. Hapa ndani pana gari zaidi na zaidi ya wiki mbili. Pana gari hapa zina mwezi ziko hapa ndani. Ukiuliza process shida ni nini? Unakuta hakuna zaidi ya ujanja ujanja. Unajiuliza, hii gari ambayo kama ilikuwa bado tangia inatoka Dar es Salaam mpaka inafika hapa, process bado haijakamilika kuvuka, inaingizwa vipi hapa? Na kwa kigezo kipi kinachotumika mpaka gari ikae hapa ndani? Hususan ikitokea moto inakuwa ni shida. Mfano hii gari zote za Mount Meru tengi zote za hapa kule zimepita tangu jana saa 11. Tunafika hapa jana saa 11 tayari tunaambiwa hapa kuna jamu ambayo imesababishwa na magari ambayo yalikuwa yanaingia upande wa pili. Unauliza shida ni nini? Upati majibu mazuri. Tukija upande wa tatu, miundombinu ya hapa haijakuwa clearity bado. Kwa sababu kama miundombinu ilikuwa bado, tunatakiwa tuandae mazingira au ofisi serikali iandae mazingira ya kuandaa parking kule. Unapotoka Dar es Salaam gari ifike parking huko juu. Ukishafika huko agent uje na document hapa, agent akague. Aanze pesa kuivusha gari. Ikishakamilika gari inaitwa, dereva achukue gari yako kule. Unakuja hapo unapita moja kwa moja mpaka ng'ambo ya pili. Kama wanavyofanya zetu upande wa pili kule. Upande wa pili huwezi kuingiza gari kama hapa pasipokuwa document zako zimekuwa clear. Unapokuwa gari document zimekuwa clear ndipo unapoingiza gari kwenda ndipo unapotoka. Iwe kwenda iwe kurudi. Lakini hapa kwetu kwenda ni shida, kurudi ni shida. Kuna asilimia kubwa ushirikiano baina na huyu ambaye kiongozi hapa ndani tunamchukulia ambaye anaitwa ni kama wanamsema nani? Wanasija okay. Kiongozi hapa muhusika, ina maana kwamba bado hana uzembe katika swala.
Kazi pale mpakani sijafurahishwa kwa sababu nimefika nimekuta traki nyingi, yani magari mengi yamepaki na yana msongamano mkubwa pale boda Kasumulu. Kwa sababu mimi nilienda asubuhi sana leo, tumejiridhisha pasipo na shaka kwamba utendaji ambao unahitaji kufanyiwa marekebisho kwa upande wa pale boda. Marekebisho yenyewe ni kwamba kwa mfano wanafanya kazi mwisho saa 12, saa 10 wanafunga mpaka. Wenzetu wa Malawi wanafunga saa 12. Na sisi huku wakifunga Malawi maanake huku Tanzania hamna kazi. Kwa hiyo nimetoa maelekezo kwamba kuanzia leo kwamba mpaka hakuna kufunga mpaka saa 4 usiku siku hizo, na kufungua ni saa 12 au saa 11 alfajiri ili waweze kufanya kazi. Kwa sababu wanaosumbua ni kwamba wanaotuletea ratiba ambayo isiyofaa ni wenzetu wa TRA pale mpakani. Kwa hiyo utakuta wanaweka muda wao wa kwenda kupumzika zaidi kuliko kufanya kazi za nchi. Pale sisi tunapata mapato, pale tunatengeneza mahusiano na wenzetu wa Malawi. Haijalishi Malawi wanafunga labda saa 12. Sisi tunatakiwa tukae na Malawi tuwaambie ongezeni muda mpaka saa 10 mpaka saa 4 usiku. Na kazi za custom ni kazi za masaa 24. Sio masaa ya muda fulani mwisho, muda fulani mwisho. Kwa hiyo nimeanza kuongeza huo muda. Nimewaambia kuanzia leo saa 12, saa 11 kufungua na kufunga saa 4 usiku. Haijalishi wenzetu wa Malawi wanafunga saa 12. Tutazungumza naye na tumemwambia Mheshimiwa Waziri kwamba haya marekebisho na wenzetu kule wafungue saa 4 usiku, wafunge saa 4 usiku ili ikifika saa 4 basi mpaka unakuwa umefungwa. Lakini baada ya kumaliza border post yetu ambayo inajengwa kwa fedha nyingi, tutaanza kuoperate masaa 24. Hatuwezi tukafanya kazi masaa 6, wanasema wao magari yakifika mchana huwa yakifika saa 9 na kata. Sio kweli. Muda wote magari yanapita kutoka Malawi yanakuja Tanzania, yanatoka Tanzania yanakwenda Malawi. Kwa hiyo utendaji niona asubuhi sikulizika nao, na ndio maana nimetoa haya maelekezo saa 10, saa 4 kufunga, saa 11 kufungua, mpaka tutakapokuwa tumejiridhisha kwamba hakuna changamoto yote ya kupitishaji wa magari na bidhaa zingine pale mpakani. Mtumishi wa serikali unalipwa mshahara, fanya kazi kwa weledi na kwa utaratibu, sio kujiamulia eti kwa sababu mpo mpakani Kasumulu hamuonekani, mnaonekana kama hamuonekani. Sisi tunaona, tuna serikali, tuna vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, na bado kuna mambo nayafuatilia mpakani pale. Kuna mambo mengi siwezi kuya expose leo, naendelea kuyafuatilia. Muda utakapofika nitasema.